Sasa tutupie jicho huko China ambako imefahamika kwamba kila siku wafanyabiashara wengi kutoka Afrika wanamiminika nchini humo kununua nywele bandia, ambako soko lake linaongezeka kwa kasi kwa kiasi kikubwa sana barani Afrika. Mkamiti Kibayasi amefuatilia taarifa hii na hapa anatueleza.
Nywele bandia pia maarufu kama wigs kutoka China zinaendelea kupata soko kubwa barani Afrika kutokana na ubora wa utengenezaji wake. Kwa Wachina wengi kuvaa wigs ama kuongeza urefu wa nywele zao za asili ni fasheni mpya, lakini kwa Waafrika wengi fasheni hizi zimekuwepo kwa muda mrefu, ambapo bidhaa nyingi za nywele zinaingizwa kutoka China.
I come three times years.
Nakuja hapa mara tatu kwa mwaka, na ninapokuja ninachukua mawigi 10,000 ambayo yananigharimu kiasi cha dola 200,000 za Kimarekani.
Uhusiano wa karibu kati ya China na nchi za Afrika katika miaka ya karibuni umeshuhudia bidhaa nyingi za China zikipelekwa barani Afrika, huku nywele bandia ikiwa moja ya bidhaa zinazotamba kwa wingi. Mwaka 2017 China iliuza nje bidhaa za nywele kwa dola bilioni 3.2, huku Afrika ikiwa soko lake kubwa la pili duniani. Kwa mujibu wa meneja wa kampuni ya Henan Rebecca Hair Products, kwa nchi ya Nigeria pekee, kampuni yake inauza bidhaa za nywele kwa dola milioni 9 hadi milioni 11 kwa mwaka.
我们现在在欧美市场的这个年增速呢，大概是百分之。
Biashara ya nywele bandia kwa nchi za Ulaya na Marekani inaongezeka kwa asilimia 50 kwa mwaka, lakini inaongezeka kwa asilimia 100 mpaka 300 katika soko la Afrika.
Biashara ya nywele inaongeza soko la ajira katika nchi za Afrika, kwa mujibu wa Wang Ferong, ofisa wa wizara ya biashara katika kitengo cha nywele bandia. Kwa mujibu wa Wang, kampuni nyingi za China zimefungua viwanda katika nchi kadhaa barani Afrika na kutoa ajira kwa wazawa takriban watu 10,000. Kutokana na kukua kwa uchumi na kuongezeka kwa kiwango cha maisha, Afrika inatarajiwa kuwa soko kubwa la bidhaa za nywele duniani katika siku za usoni. Mkamiti Kibayasi, VOA, Washington DC.